Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, tumesema kuna wakati maalumu wa kuelezana zinapotokea ikhtilafu. Asiambiwe mbele za watoto, asiambiwe mbele kama kuna wageni wamekuja. Unaona kuna dharura hasa imetokea, mwite ndani, ingia ndani, msemeshe kwamba una shida naye, tumia maneno mazuri, zuia hasira. Bwana mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulullah, nipe wasia. Akaambiwa la taghdab, usighadhibike. La taghdab, usighadhibike. Mara tatu anataka wasia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume anamwambia la taghdab. Mtu anapokuwa katika hasira, maneno yake lazima yatakuwa ni ya hovyo, na hata maamuzi anapoyatoa hutoa maamuzi yasiyo sahihi. Mwite, dhibiti hasira yako, mwambie mke wangu kadha kadha umefanya hivi si sawa, kwa hivyo nakuomba hilo uliweke vizuri. Na mke atakiwa kusema samahani mume wangu. Neno samahani ni neno fupi sana, lakini ndio neno zuri na ni kiungo kikubwa, si katika ndoa tu, bali katika jumla ya miamala yetu katika maisha yetu ya dunia. Wenye hekima wanasema ukimnasihi mtu mbele za watu, hapo haumnasihi bali wamdhalilisha. Unamtia fedheha kumfokea mke mbele ya watoto ama mbele ya wageni. Kwa hiyo epukana na dhana potofu kwamba ukiwa na sauti kubwa ukafoka katika nyumba yako ndio wanaume au ndio unakuwa mume. Hapana, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake na si vinginevyo.